Karibu tena ECO-AFRICANA. Sasa hivi tumewaletea new model incubator ambayo new model incubator hii ipo katika mfumo wa kitofauti kidogo, ambako katika mashine yetu hizi ambazo tumezileta sasa hivi ni mashine zinazotumia solar na umeme. Tunajua kwamba ni mashine pekee tu ambazo zinatoka China za kuanzia mayai 30 mpaka mayai 112 ndo zinaitwa huwa tunaziinput Tanzania na kuziuza kwa wananchi. Lakini tumeamua kuziboresha zaidi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wafugaji wanapitia ambao wanafanya biashara ya utotoleshaji. Changamoto ya kwanza ambao wanapitia sana sana, changamoto kubwa sana ni umeme kukatika. Umeme kukatika ni changamoto ambayo inawakumba watotoleshaji wengi. Watotoleshaji wanaotumia mashine ndogo, wanatumia wakati na wakubwa. Hiyo ni changamoto kubwa Tanzania nzima. Changamoto ya pili ambayo wanapitia ni kwamba mashine nyingi mayai yanafia kwenye vifaranga vinafia ndani ya mayai. Kwa hiyo vifaranga kufia ndani ya mayai ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo wanakutana na watu wanaototolesha. Changamoto nyingine ni mashine kutumia umeme mwingi. Mashine endapo inapotumia umeme mwingi, hiyo ni moja changamoto kubwa sana. Na changamoto nyingine, ugeuzaji wa mayai. Ugeuzaji mayai, kuna mashine nyingine hazigeuzi vizuri mayai, inakuwa ni changamoto. Lakini uzuri ni kwamba hii ni mashine inayotumia sola na umeme. Japokuwa inatumia sola na umeme, unaweza wakati huo huo unachomeka mashine yako kwenye umeme, inatumia kwenye umeme, wakati huo umepachika kwenye betri lako, ambayo hilo betri inakuwa umeconnect na sola, ile sola inakuwa inachaji betri, na wakati huo umeconnect kwenye mashine yako. Endapo tu umeme ukakatika tu nani, pasipo wewe kuwepo au wewe upo lakini umeme ukakatika, basi yenyewe ina system ya automatic backup, ina kwamba inajibadilisha kutoka kwenye umeme wa TANESCO kuja kwenye umeme wa sola yenyewe pasipo wewe kuhusika. Na endapo umeme ukarudi, wewe haupo eneo hilo, basi umeme ukirudi wa TANESCO, basi umeme wa sola utastop kuendelea kutumika kwenye mashine, basi umeme wa TANESCO tena utachukua nafasi kutumika kwenye mashine yako. Kwa hiyo hii mashine nzuri sana. Cha pili, inatumia wati chache, ni wati 150. Hii mashine ya mayai 128 inatumia wati 150. Kwa hiyo ni mashine comfortable ukiwa na N100 betri na sola wati 1500, wati 150, basi utaendesha mashine yako vizuri kabisa bila wasiwasi. Pia inakuwa na system ya maji ya automatic unapewa, na pia unapewa humidifier kama offer. Baada ya kutumia heater utapewa heater ambayo itakuwa kwenye mashine, lakini utapewa offer ya humidifier ili kupunguza. Ina kwamba sasa baada ya kutumia wati 150, basi utatumia wati 120 tu kwenye mashine yako. Kwa ni kwa namna gani tumepunguza gharama ya umeme. Lakini kitu kingine tumesema changamoto ya vifaranga kufia ndani ya mayai. Kwa hiyo mashine zetu hizi tunavyoleta, kwanza tumekuja na controller tofauti kabisa na zinazotumika Tanzania. Hii controller yetu ni kampuni inaitwa ZL 7918A. ZL 7918A. Ina kwamba ina ubora mkubwa katika kusensi joto na unyevu. Inatoa taarifa kwa wakati. Na pia tunaifanyia testing incubator. Tukizungumzia testing incubator maana yake ni nini? Ni kwamba joto linalozalishwa ndani ya mashine na joto ambalo linasoma kwenye controller hapa liwe sahihi. Mashine nyingi hazifanyiwi testing incubator. Ndio maana wafugaji watotoleshaji wanaenda kutotolesha huwa wanatumia kuangalia hapa, lakini hawajui joto linalozalishwa ndani, je, ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo joto au unyevu unaozalishwa ndani ukiwa sio sahihi ni kosa la anayekuuzia mashine, lakini hilo kosa linamletea athari mtu anayetumia mashine. We nani, chukulia mfano una mashine ya mayai 1000 na hujui kama joto na unyevu linalozalishwa ndani sio sahihi, na ukapata hasara mayai 1000. Kwa hiyo unakuwa umepata hasara kubwa, lakini huo wajibu ulikuwa ni wa fundi ambaye anakutengenezea hiyo mashine. Kwa hiyo mashine zetu tumefanyia testing incubator, ina kwamba asilimia za utoshaji ni 98%. Na katika ugeuzaji inageuza full automatic. Kwa mashine zetu ni nzuri sana, karibu sana ECO-AFRICANA kwa mashine nzuri. Zipo za mayai 128 na pia zipo za mayai 264. Hii ni mashine ambayo ina teknolojia kubwa sana na haijawahi kutokea Tanzania sehemu yoyote. Karibu sana ECO-AFRICANA, na ukichukua mashine yetu utapewa warranty ya mwaka mzima. Warranty ya mwaka mzima. Mashine zetu utapewa warranty ya mwaka mzima.